Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari ndugu waandishi wa habari, bila shaka ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba kila mtu ni mzima, na awali ya yote tutoe shukrani za dhati kwa kuweza kuitikia wito wetu. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu na mmeonyesha ushirikiano. Tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa zaidi na sisi kuendelea kuwapa ushirikiano kila mtakapokuwa mkituhitaji. Tuna jambo letu ambalo limepelekea leo hii sisi tuwaite ili nyinyi mtusaidie kufikisha yale tulionayo kwa Watanzania. Lakini kabla hatujasonga mbele, ningependa kwanza tukajitambulisha mmoja baada ya mwingine, alafu baada ya hapo sasa tuanze kuzungumza kile ambacho kimesababisha sisi tumekutana hapa. Kwa hiyo naomba tuanzie hapa, alafu tutamaliza mpaka mwisho. Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Boss Kimaro. Jina langu la kawaida la ubatizo linaitwa Emmanuel Charles Leonard. Asanteni.
Kwa majina naitwa Latifa Kasanga Hassani, jina langu maarufu natumia Latifa hilo hilo. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Amea Shabani Hamisi almaarufu kama Mr. Pimbi.
Kwa majina naitwa Tausi Mdegela, jina langu la kisanaa ni hilo hilo Tausi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Ashrafu Bruno Ndila, lakini jina langu maarufu naitwa Hamisi Eta.
Kwa majina naitwa Kunzi, jina langu halisi naitwa Doto Wazari.
Kwa majina naitwa Janet Julius, jina langu la kisanaa Official.
Kwa majina yangu naitwa Eric Faustin, jina langu almaarufu Mr. Kundagu.
Kwa majina naitwa Mike Bala almaarufu Uncle Bala.
Tayari. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mko tayari kwa kutusikiliza. Sisi kama mnavyotuona hapa, wote ni wafupi, hakuna mrefu baina yetu. Tulichukua hatua za kujikusanya, na lengo la kujikusanya ni kutokana na makubwa ambayo mama yetu ama rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale yote ambayo ameyafanya katika nchi hii, sisi tukayaona, tukasema na sisi tuna nafasi ya kuja mbele ya Watanzania wenzetu na waandishi wa habari tuzungumzie yale yote ambayo rais wa nchi ameyafanya. Lakini kabla ya kujikusanya, tukaanza kutafuta watu ambao watatunyanyua ama kutupa support kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyojua vitu vingi sana vinahitaji support, na unapoanzisha jambo lako ama mnapoanzisha jambo lenu ni lazima muwe na backup ya watu ambao watawasupport. Kwa hiyo kwa kuanzia tukawa na tajiri yetu, bosi wetu Mr. Kajenjere ambaye ni mkurugenzi wa Kajenjere Trading Company Limited, ndio mdhamini wa jambo hili ambalo limetuleta hapa na ndiye anayetusimamia sisi kwa hiki ambacho tunakifanya. Lakini hatuwezi kuwasahau ndugu zetu wa Blockside, shule ambayo Tausi Mdegela atakuja kuielezea vizuri hapo baadaye, sababu ni mlengwa muhusika. Lakini ni shule ambayo mtoto wake anasoma hapa na yeye ni balozi. Kwa hiyo na sisi tukasema lazima kama mwenzetu na yeye taasisi ambayo mtoto wake anasoma tuwe nayo karibu. Kwa hivyo hao ndio watu ambao tunaweza tukasema ni walezi wetu ama ni wakubwa wetu ambao wanatupa muongozo na wanatupa support na kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kuna maswali baada ya video kuanza kuwa zina trend, watu walikuwa wanajiuliza maswali. Hawa wafupi wamejikusanyaje? Nani kafanya jitihada za kukusanya watu wafupi? Ni wabishi. Jamani, waambieni, sisi ni wabishi, lakini sio kwa jambo la nchi. Sisi ni wabishi, lakini si kwa jambo la mama, na hasa kwa yale yote mema na makubwa ambayo mama yetu ameyatenda. Tausi atakuja kuyazungumza vizuri zaidi. Kuna engo tumeiona, watu wengi sana wanaompambania mama ama wanaompigania mama ni warefu. Kwa hiyo wale wanapigana katika vita ya juu, kuna vita ya chini. Warefu hawawezi kufika kwenye vita ya chini, kama ambavyo sisi hatuwezi kufika kwenye mapambano ya juu huko. Tukasema sisi kwa kimo chetu tujikusanye, twende tukamsaidie mama zile vita za chini ambazo sisi juu hatuwezi kufika na warefu wenzetu hawawezi kufika. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, na tumeona ni vyema tuwaalike ndugu zetu ili tuje tushirikiane kwa pamoja, waandishi wa habari, tuje tushirikiane na nyinyi waandishi wa habari muweze kufikisha yale yote ambayo sisi tumekuja kuyaleta hapa. Sote tunaona sasa hivi elimu ni bure kote, shule zimejengwa mpya, madarasa yamejengwa mapya na watoto wanasoma bure. Hizi zote ni jitihada za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haitoshi, tumeona mikopo ambayo mama amekuwa akitoa kwa wasanii kwa ujumla, hata wana michezo. Mikopo hiyo imewanufaisha wasanii na wanamichezo, wameweza kujiendeleza kupitia shughuli zao na kupitia mkopo ambao mama amekuwa akiitoa. Lakini nimeng'atwa sikio, mimi nilikuwa nafuatilia. Jamani, mimi sijawahi kuona tangu nchi hii imeumbwa walemavu wanatengenezewa vyoo vyao katika mashule na maeneo mbalimbali. Hakuna kitu special kama hiki. Mama ama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametazama jicho la mbali sana kuweza kuwaona walemavu wanapata shida wakati wakienda kujisaidia. Vile vyoo ni vya watu ambao sio walemavu. Kwa hivyo hakuna mtu amepata nafasi ya kuliona hilo. Mama yetu ameliona katika uongozi wake. Amefanya makubwa sana, na mama anaendelea kufanya makubwa na ataendelea kufanya makubwa. Kwa hivyo sisi tumejitokeza hapa kuhakikisha tunamuunga kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Sisi tunahakikisha tunapaza sauti kwa yale yote ambayo mama amekuwa akiyafanya. Ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha sana. Ndugu yangu Tausi ataongea hapa. Mimi binafsi nimeona niishie hapa na mengine Tausi ataendelea kuongea. Karibuni sana.
Unataka kugombea ni?
Namuonea huko, namuonea huko.
Unaongea kama unajinadi sana.
Tuendelee.
Jamani, natumai wote tu wazima. Niko hapa kwa ajili ya kundi letu maalumu ambalo tumekusanyana hapa. Sisi ni watu ambao tumekuwa tukionekana mmoja mmoja. Yaani hata tamthilia hazijawahi kukutanisha watatu ama wanne. Tunakutana mmoja mmoja ama wawili. Lakini kiuhalisia sisi tuko wengi. Tuko wengi na ndio maana tulipoamua kukusanyana hivi kila mtu alikuwa anajiuliza. Nikimpigia ndugu yangu hapa namuuliza, vipi wewe hujanufaika na mikopo ya mama? Anasema nimenufaika. Naambia kuna haja ya kujitokeza sasa ili Tanzania wajue kwamba sisi pia tupo na tuna nguvu yetu pia, tukikutana tukafanya jambo ambalo tunaweza. Kwa mfano tunaweza tukaandaa tamthilia kwa mfano ya pamoja ambayo pia hakuna idea ambayo imewahi kufanyika. Lakini pia tunamshukuru sana mama kwa sababu sisi serikalini tuko kwenye vitengo vya watu maalumu, Watu maalum kwa maana kuna vitu vingi hatuwezi kufikia. Especially kufungua mlango, kufanya nini. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tukienda tunapewa kipaumbele, sio tu kwa sababu ya umaarufu, hapana, kwa sababu ya vimo vyetu. Ni kweli tuko timamu, lakini kuna vitu vingine hatuwezi kufanya, lazima tusaidiwe. Kwa hiyo ndio maana serikali yetu imetuweka kwenye watu maalum. Kwa kweli hiyo imetutia moyo sana sana sana, kwa sababu watu wengi tumezoea tu mnakutana wanawadhiaki wanafanya nini, lakini mama yeye ni mlezi. Mama ni mama kama ilivyo siku zote. Amegundua kwamba kumbe kuna haja ya hawa watu kuwawekea kitu maalumu ili wasio wanahangaika aidha kupanga foleni ama nini. Nadhani hapo baadaye hata ATM za kufikia sisi kimo chetu zitafika. Tuko sisi hapa, mimi kwa hao wote inaonekana kama ndo mfupi zaidi, lakini yuko mfupi zaidi yangu na tutamuona siku moja, kwa sababu sisi bado tuko kama 20 hivi. Yaani sisi tumekuja wawakilishi tu. Kwa hiyo siku moja mtaona mfupi zaidi yangu na wapo. Kwa hiyo tuko hapa pia tunashukuru sana Brookside. Brookside shule ambayo iko Kimara pale Kimara Suka, na wao wameamua kutushika mkono ili kuweza kulileta hili jambo mbele yenu. Kiukweli mama amejitahidi, na sio kujitahidi, ameupiga mwingi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpigia kula na tuko nyuma yake mpaka pale ambapo 2025 tutaenda tena kumwapisha Dodoma. Mimi nadhani hayo yanatosha. Karibisha maswali
Kuna moja kabla hatujakaribisha maswali. Jamani, kuna dhana imejengeka huko mtaani. Na hii nawaambia wafupi wenzetu, maana hili linatuhusu sisi watu wafupi. Wengi wao wanaogopa kupiga kura. Na wanaogopa kupiga kura kwa sababu kutokana na kimo mtu alichonacho na muonekano ule wa kitoto, mtu ana hofu ataanza kuulizwa, wewe mtoto unapiga kura wewe? Wewe unapiga kura, inakuwaje unapiga kura wakati ni mtoto? Kwa hiyo pia sisi kujikusanya hivi ni kuwahamasisha wafupi wenzetu ambao wao wana hofu ya kupiga kura kwamba wataanza kuulizwa umri wao, wataanza kuulizwa maswali mengi. Tuwaambie kwa uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna hayo mambo. Uhuru wa kupiga kura upo, kikubwa ni umri tu na kitambulisho.
na kitambulisho.
Kwa hivyo wafupi wenzetu mnaojichimbia huko ndani kwa kuhofia na kuogopa, hata sisi kuna wakati tulikuwa tunahofia mpaka tulivyokuja kujitambua, kumbe kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini awe na kitambulisho. Kwa hivyo kuna wafupi wako mtaani huko wanajifungia ndani kipindi cha kupiga kura. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaeleza na kuhamasisha wenzetu kwamba acheni kujifungia ndani, acheni kujichimbia huko mlipo, tokeni, nendeni mkapige kura, mkampigie mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka Rais Samia ashinde kwa kishindo. Tunataka ashinde kwa 99.9%. Hiyo moja tuwachie wengine. Hiyo moja tunawachia wengine. Lakini tunataka awamu hii ushindi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan 99.9%. Na sisi tupo hapa tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kishindo kikubwa.
Karibisha. Kama wana maswali.
Kimaro, maliza, ongea kidogo.
Kama wana maswali.
Basi tunawakaribisha kama mna maswali. Tunaruhusu maswali 10.